شيخ يحيى عندك علم الهداية، أنت شيخ ذو العناية، المدد يا شيخ يحيى، مرحبا يا شيخ يحيى، عندك علم الهداية، أنت شيخ ذو العناية، المدد يا شيخ يحيى، مرحبا يا شيخ يحيى، عندك علم الهداية، أنت شيخ ذو العناية، المدد يا شيخ يحيى، مرحبا يا شيخ يحيى، عندك علم الهداية، أنت شيخ ذو العناية، المدد يا شيخ يحيى، المدد يا شيخ يحيى، المدد يا شيخ يحيى، المدد يا شيخ يحيى. غفر الله شيخ محمد عنده علم سداد، وجعلنا في اتباع. غفر الله شيخ مدرميا، غفر الله شيخ محمد عنده علم سداد، وجعلنا في اتباع. غفر الله شيخ محمد رامية، غفر الله شيخ محمد رامية، غفر الله شيخ محمد رامية، غفر الله شيخ محمد رامية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام ala rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Watukufu mashekhe zangu, shekhe wangu, mzee wangu Sheikh Ahmad, msemaji wa shekhe wetu wa mkoa wa Dodoma, uwepo wako wewe maanake yupo shekhe wa mkoa, uwepo wako wewe maanake yupo mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair, akiwepo shekhe wetu wa wilaya hii, maanake uwepo wake pia amemwakilisha shekhe wa mkoa, wakiwepo pia mashekhe wa kata, pamoja tukiwepo na mzee wetu Sheikh Isa Ibn Jaafar, akiwepo mwenyeji wetu pia Sharif Kazmir, akiwepo mzee Shaban Bera na wazee wengine. Mtanisamehe kwa sababu sikuweza kuyakusanya majina yote kichwani. Ingawaje hata mwenyeji wetu hapa ameshindwa kuweka kichwani, ameorozesha ndo akaweza kuwataja wote. Kwa hiyo kwa hilo mtaniwia radhi, lakini kikubwa tumekusanyika hapa kwa ajili ya kumwadhimisha mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ili katika kumwadhimisha huku tunasoma mengi, kama alivyosema shekhe wetu wa mkoa wa wilaya, tunasoma mengi. Innamal a'mal binniyati. Kwanza kabisa kila jambo linahitaji kutia nini? Nia. Sio nia katika mwezi wa Ramadhani tu, manake Kwenye mwezi wa Ramadhani mtu akisahau kutia nia atauliza kila shekhe siku hiyo somo yake imekuwaje, kwa sababu hajatamka nia. Sio hilo tu, hata ile kuingia hapa katika msikiti na kukaa tu tunahitaji kutia nia pia, maana unapoingia katika jambo na kuweka nia, kwanza unaufanya moyo wako kushikamana na kile ambacho kilichokupeleka pale. Unaufanya moyo wako ushikamane na lile lililokupeleka katika jambo hilo. Na baada ya hapo pia ule ukaaji tu zinaanza kumiminika thawabu. Kwa sababu ya nini? Ya nia. Na baada ya hapo sio katika hilo tu, pia ni katika namna ya kuwa makini na kujifunza na maana na kufanya ibada. Maana hii ni ibada, sio umeingia hapa umekaa barazanji inasomwa, watu wanamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe umekaa kimya, maana kwamba wewe haukuwa na faida yoyote ya kuwepo hapa, kwa sababu umekuwa mtu upo upo tu, yaani upo upo tu, umekaa kama gogo. Hata ilo gogo siku Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyokuwa gogo hilo akilikalia kigogo cha mtende, akiwa akisoma hutuba, kigogo hicho siku hiyo akaacha Mtume kukikalia tena, kigogo kikalia pia, kigogo kimelia pia. Mtume akakiambiaje? Basi kigogo wewe utakuwa ni miongoni mwa vigogo au mitende ya wapi? Peponi. Basi kigogo nacho ndo kikatulia. Sallu ala nabi. Sasa iweje wewe uko hapa? Maana hapa tupo katika kuchuma ibada, tupo katika kujaza akaunti zetu. Akaunti usifikirie ni ya CRDB tu na NMB au na Tigo Pesa na M-Pesa. Ukijaza mule basi wewe ndio unajiona ni binadamu au mtu wa sawa sawa. Kuna akaunti za kesho, akiba ya kesho, akiba ya kesho ambapo hakuna msaada wowote utakaoupata zaidi ya akiba yako. Kwa hiyo anapotajwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi sote tuwe ni wenye kunyanyua sauti zetu. Ndani yake kuna faida kubwa. Saidina Jibril alayhi salatu wassalam alimwendea Mtume na kumwambia mambo matatu. Mojawapo akamwambia kwa kuomba dua, sio kumwambia, ni kuomba dua, bu'dan liman dhukirta indahu falam yusalli alayka. Sallu ala nabi, sallu ala nabi. Rehma za Mwenyezi Mungu, rehma ni jambo kubwa sana.
Rehma ni jambo pana sana. Rehma tusichukulie tu kwamba maana mtu unapomwambia Mungu atakurehemu basi anajua atamrehemu akhera tu. Rehma inaingia katika vitu vingi sana kwetu sisi. Rehma ya Mwenyezi Mungu inaingia kwetu sisi katika afya. Nani asiyetaka kuwa na afya bora? Nani hataki kuwa na afya bora? Yupo? Saidina Jibril ameomba dua hiyo, ujue utakapokuwa umswali Mtume, sallu ala nabi. Rehma inaingia katika tuseme riziki, katika riziki ni rehma ya Mungu tu, lazima iwepo ndio uweze kufanikiwa. Rehma inaingia katika vitu vingi vingi vingi. Sallu ala nabi. Lakini jengine kwamba tuwe na mapenzi, tupendane, tupendane, tupendane. Mwenyezi Mungu ametuhimiza katika aya maarufu kabisa, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Mwenyezi Mungu ametuhimiza tushikamane, tuwe kitu kimoja katika nini? Kamba ya Mwenyezi Mungu. Kamba hii sio kamba ya kuanikia nguo. Kamba hii muradi wake ni nini? Dini. Tushikamane katika nini? Dini ya Mwenyezi Mungu, na wala tusiwe mbali mbali, tofauti, kwa sababu watu katika kushikamana kuna mambo makubwa kabisa mnaweza mkayatengeneza na mkayajenga katika ule mshikamano. Wanasema watu wa kidunia, wanasema wagawanye watawale. Manake hata nikiwakuta nyinyi hapa, mfano imamu, mwenyekiti, sijui katibu, sijui nani, mkiwa kitu kimoja, hasidi akitaka kuwaharibu au akitaka afanikiwe jambo lake, basi atamfata mmoja mmoja. Fulani umemsikia anasema wewe si lolote si chochote, yeye ndio mwenyewe. Wewe tena ukiambiwa vile anatoka na kwako. Na mara nyingi sana ukimwona mtu, tuwe makini sana. Mara nyingi ukimwona mtu anakuja kukuambia maneno mengi sana, basi ujue na ya kwako pia anayapeleka huko. Huyo ndo hasid. Ukimwona mtu anakuambia maneno mengi, maneno mengi sana, mtu mwe ajitia mzuri, kila ukiona kila siku hakosi jambo kukuletea, basi ujue na ya kwako pia kuna mahala anayapeleka. Na ya kwako ujue kuna mahala anayapeleka. Kwa hiyo mshikamano, kuwa kitu kimoja. Mnapokuwa kitu kimoja, Mnaweza kuyajenga mambo makubwa sana, kufanya vitu vikubwa sana kwa ule mshikamano, na uwe mshikamano wa kweli, uwe mshikamano wa kweli. Allahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhi. Mwenyezi Mungu humsaidia mja, humpa nguvu mja yule wakati na yeye lakini hayuko katika namna ya kusaidia ndugu yake. Kwa hiyo mshikamano, kuwa kitu kimoja, tunaweza tukayajenga mambo yetu, na pale ambapo tunakusudia kufika tukaweza kufika. Lakini bila kuwa na umoja, maana kwamba nyinyi wengine mtakuwa mnajenga, wengine wanabomoa, wanaharibu, kwa namna ambayo ile kwenda kumwelezea, yani kwa yale mnayotengeneza nyinyi, na adui akachukua siri ile kuipeleka kwa wengine, basi ni katika namna pia ya kuharibikiwa, kuharibu mambo yenu. Kwa hiyo lazima tuwe na umoja. Lakini pia watu tunasema kwamba tumpe naye hongera Khalifa Mzee Tarzan almaarufu Mzee Tarzan. Yeye hapa hayupo, sijui kama yuko nje. Kama yuko nje basi asogee, lakini katika namna ambayo anajitoa sana, anajitoa sana na analipa nguvu sana jambo hili tangia akiwepo shekhe wetu Sheikh Hassan, yuko naye kwa hali na mali, amekwenda naye Sheikh Hassan mpaka Sheikh Hassan Mwenyezi Mungu amemchukua, lakini na hivi sasa yupo na walimu zetu hapa, si ndio bwana? Wako pamoja. Hii ndio katika namna ya kushikana, asitokee mtu akaja kuwaambia yale ambayo niliyotangulia kuyasema. Mkae mbali kabisa na watu wa namna hiyo, kaeni nao mbali kabisa, kwa sababu huyo anayekuja kukuambia wewe au kumwambia mwingine mambo ya ajabu ajabu, manake naweza nikasema asiyokuwemo, kaeni mbali sana, kwa sababu ukitazama hana mchango wowote. Mtu bora bwana na mtu mwema si yule ambaye anayesaidia mambo ya kheri bwana.
Huyo si mtu mwema, ndo mtu bora. Mtu bora atakuwa anakuletea maneno ya fitna tu, maneno tu, tena maneno yenyewe ya kuwagawa watu wa namna hiyo. Tukae nao mbali sana, sio sisi tu viongozi na sehemu zingine zote, na sehemu zingine zote, kwa sababu mimi nimejifunza vitu vingi sana pia. Mimi mara nyingi mtu akiniletea maneno mengi huwa namsikiliza. Fulani unaona anakuambia kadha kadha kadha, namsikiliza tena, anakuambia maneno ambayo kukufanya wewe uudhike kweli kweli yani. Lakini ukiwa kiongozi unatakiwa tulia kwanza, kaa yachuje, maana unaweza ukamchukia mtu kumbe sio kabisa, sio kabisa, si ndio Sheikh Ahmed? Sio kabisa, eh? Hey, unaweza ukachukia mtu kumbe huyo mwenyewe hata habari hana, hajui chochote, hajasema chochote, wewe unashaingiza chuki. Unamchukia kweli, unamchukia hujasikia hata kauli yake. Hapo unatakiwa unatulia, unatazama mwelekeo kwanza. Unaweza ukakuta sio kabisa. Kwa hiyo nisipoteze muda mwingi, ni katika kuzungumza hayo machache tu katika kushauriana na kukumbushana. Na baada ya hapo maiki hii nitampa shekhe wetu Sheikh Ahmad, msemaji wa shekhe wa mkoa, atazungumza na yeye kutuelezea yale atakayojaliwa, na baada ya hapo tutampa na Shekhe Isa bin Jafar naye atuelezee katika yale ambayo ametuandalia. Kwa haya machache, wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu.
SEYFULLAH Online TV, elimika badilika.